Naam, lakini samahani kidogo, aya hiyo, aya ambayo nimesoma hiyo mwisho huko nimebadilisha kidogo, hivyo mtarekebisha. Aya mwisho inamalizikia anasema innahu alimun qadir, so alimun hakim. Kuna aya hapo, kuna aya mbili zimefana, moja na hakimu na moja na qadir. Kwa hivyo mimi nimechukua ya huku, nimechukua neno moja huku nimepeleka huku. Utarekebisha. Aya inasema au yuzawijuhum dhukrana wa inatha waj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir, innahu alimun qadir. Mwenyezi Mungu ni mwenye ilmu, mwenye kujua yani, na ni mwenye uwezo. Kwa hivyo ndio sababu yake kwa nini Mwenyezi Mungu, hii ni sababu katoa mwenyewe kwamba yeye anafanya haya kwa ujuzi wake. Tena kazama alifuatanisha, kuna hikma hapa kwamba hakusema alimu, kwamba yeye hakusema qadir tu, kwamba nina uwezo tu. Maana kusema nina uwezo tu ni kufanya hivyo inaleta picha nyingine, lakini uwezo wake ni uwezo kwamba umepatana na ilmu. Yani si kwamba anatumia nguvu zake tu kwamba huyu ampe mtoto, huyu asimpe, huyu ampe kitu fulani, huyu asimpe. Anafanya kwa elimu ambayo si hatuna. Pengine mwingine ile kukosa mtoto ndio bila shaka ndio kheri yake, bila shaka yote. Lakini kuna sababu gani kheri iko wapi? Hapa ndio imejificha. Pengine ndio kafara madhambi yake makubwa alikuwa nayo, kafara yake ni hiyo. Hatuwezi kujua kama katubia pengine, lakini madhambi yake ndio kafara. Pengine ni hiyo ndio kafara yake. Pengine yani yule mtoto pengine angekuja, pengine angemwasi Mwenyezi Mungu mtoto wake. Kwa hivyo hatujui mambo mengi, hivyo tunashukuru tu na mambo kama hayo tena. Umefahamiana eh? Kwa hivyo aya irekebishe aya hiyo mwisho inasema innahu alimun qadir, si innahu aliyun alimun hakim. Asante.